Macho na masikio ya watu wengi ulimwenguni bado yako katika vita ya Urusi na Ukraine. Lakini pia tunafahamu kwamba Ukraine tuna ndugu zetu, na moja ya watu ambao walikuwa wakilia kwa muda mrefu ni Monalisa, ambaye mwanae alikuwa yuko Ukraine kwa ajili ya masomo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kushukuru baada ya mwanae kuvuka mipaka ya Ukraine. Na nukuu alichokiandika Monalisa kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram: Mungu wetu ametenda tena. Sasa naweza kula chakula kikashuka, naweza kujilaza nikapata usingizi, maana binti yangu yupo salama nje ya mipaka ya nchi ya Ukraine. Alifanikiwa jana usiku kuingia nchi jirani, yeye na wenzie wachache, na wapo salama. Napenda kuwashukuru wote waliokuwa nasi katika kipindi kigumu ambacho tumepitia. Hakika kilikuwa kipindi kigumu hasa. Kama haukuwa na ndugu yoyote Ukraine, ulikuwa unaona kama kichekesho tu kinachoendelea, kwa kuwa pengine sisi Tanzania, ikiwemo mimi mwenyewe, hatujawahi kujua hasa maana halisi ya neno vita, na tuendelee kuombea sana taifa letu katika hili. Kwa kipindi hiki nimepata marafiki wapya, hususan wa Tanzania waishio nje ya Tanzania, na washukuru sana. Lakini pia nimepata kusoma comments ambazo sijawahi kusoma wala kuwaza binadamu anaweza kumwazia binadamu mwenzie, tena wazi wazi kweupe. Moja ni hii: Putin mbona anachelewa kulipua bomu Sonia afe? Huu ni zaidi ya uchawi. Ila komenti hizi zinanifanya nizidi kuamini kwamba binti yangu hana kitu cha ziada na cha kipekee. Na nikwambie wewe unaye comment hivi, usizani unamuumiza, bali unamjenga kuwa jasiri zaidi. Shukrani zangu zote ni kwa Mungu pekee, naamini hakika amefanya njia pasipo na njia. Lakini kipekee ni washukuru wasanii wenzangu baadhi waliokuwa wakinipigia na kunipa moyo kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Viongozi mbalimbali wa serikali, ndugu zangu hususan dada zangu, wazazi na rafiki zangu na rafiki zake Sonia, media mbalimbali, washarika wenzangu, wadau mbalimbali ninaofanya nao kazi, lakini Global Education Link mmetisha kabisa, hususan kakaangu Abdul Malik Molel. Kwa wazazi wenzangu ambao vijana wao ndio wapo safarini kuelekea Lviv ili waweze kuvuka kutoka nchi ya Ukraine, niwatie moyo kwamba vijana watavuka salama, kwani Mungu wetu ni mkubwa. Shukran. Ameandika hivyo Monalisa kwenye peji yake ya Instagram. Mimi naitwa Pasco Mwakioma. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com.